Jana kuna kijana mmoja ananiuliza, "Profesa, hivi wewe masuala ya uganga unayazungumziaje? Yaani inakuwaje mtu anaenda kwa waganga anafanikiwa? Sasa tumwamini nani sasa? Tumwamini Mungu au tuamini waganga? Maana mimi biashara zangu nazifanya hapa zinakuwa ngumu, lakini kuna watu wanaenda kwa waganga wanafanikiwa. Profesa, unasemaje?" Nikasema sasa wacha niwaambie wote ambao wananisikiliza mimi hapa. Mimi pia nishaenda kwa waganga. Hey, Kigoma nishaenda kwa waganga. Nishaenda kwa waganga huku kama Kibaha huko Kongowe kule. Nikaenda kwa mganga mmoja, yule mganga alikuwa tapeli. Nimefika pale kwa mganga, eti ananiambia, "Najua kijana kilichokuleta. Najua wewe ni madeni tu, ni madeni tu." Sasa mimi sina madeni, yeye ananiambia tu na madeni. Nikaona huyu tapeli. Nikamsikiliza. Nikaishiwa pumzi kabisa, nikaona siwezi kuendelea na huyu nitapeli huyu. Umeelewa? Nataka niwaambie vijana, uganga na mtu ambaye anaenda labda kwa Mwamposa, mimi Mwamposa ni rafiki yangu. Kuna kipindi zamani kabla Mwamposa hajawa maarufu hivi kujanza ile nyomi ya Kawe, nilikuwa naye karibu sana na mpaka aliniambia, "Bwana, tunataka tuandike," nikamwambia tuandike vitabu. Mimi anajua ni mtu wa vitabu, umeelewa? Akasema tuandike vitabu fulani. Yaani mimi kama ingekuwa Mwamposa, niko kwa Mwamposa pale kanisani, ningekuwa mimi nafikiri ndio wale watu wa karibu karibu pale wale. Lakini nikaona sina unafiki, mimi sio mnafiki, mimi ni Professor Field Marshal, siwezi kujipendekeza kwa mtu. Acha endelee na maisha yake, acha mimi nishughulike na nyie TikTok. Duniani ukiwa mnafiki unaishi kwa tabu sana, hata mbinguni hauendi. Lazima uwe mkweli, you have to be, unatakiwa uwe mkweli kwa mambo yako. Umeelewa? Sasa uganga ni imani, yaani mganga anaenda kuongezea imani, na kwenye makanisa au misikiti pia watu wanaenda kuongeza imani. Tatizo la uganga ni kwamba uganga una masharti magumu, yaani mganga ana masharti magumu na hakuna uganga wa bure. Umeelewa? Hakuna uganga wa bure. Mganga hataki hela nyingi sana. Mganga hataki hela nyingi sana. Mganga lazima utafanya sadaka, utatoa sacrifice fulani ambayo hiyo lazima itakuletea maumivu kwenye moyo wako, na yale maumivu ndio yatakuwa na kuboost wewe kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Umeelewa? Kwa hiyo waganga sio kuendekeza sana. Hao ambao mnawasikia sitaki kuwataja sana, wanaenda kuabudu abudu kwa nini? Kuna sadaka wanazitoa. Sadaka zile si, yani kwanza hataki mtu mwingine ajue. Mimi nishaenda kwa waganga, hataki mtu. Sasa mimi najifunza mambo yote duniani ambayo nakuja, mimi sibaguagi, yani mimi ni open minded, mimi sio open minded, yani ni open mpaka namwagika. Umeelewa? Nakumbusha wakati nasoma chuo kikuu pale, nilikutana na jamaa mmoja, rafiki yangu mmoja anaitwa Steve. Yaani yule anasoma kuliko mimi. Kasoma mpaka achanganyikiwa. Ukisoma vitabu mengi unachanganyikiwa. Mimi sasa hivi sisomi. Nikizidisha kidogo tu hapo kitabu nitachanganyikiwa. Sisomi tena, nishaacha. Miaka zaidi ya 15 nishaacha kusoma vitabu. Sisomagi, naangalia tu, nasoma, naangalia. Napita pita kwenye bookshop. Yaani ma bookshop huwa anapita pita zamani kwa posta kule Stairs pale Mlimani City. Huwa anapitaga naangalia angalia, ikifika Nairobi au niko Paris la, kule London naangalia, nasoma, naangalia tu hii vitabu kwa juu. Sisomi sasa hivi kwa sababu ukisoma utachanganyikiwa. Wapo ambao wanajua hiyo wamesoma utachanganyikiwa. Yaani sio kwamba utachanganyikiwa atembea uchi. Hapana. Yaani anakuwa tu mambo yake, anakuwa anafanya argument. Kila kitu ana argue, kila kitu ana argue. Hakubali. Umeelewa? Yaani unajua ukishasoma sana hutaki tena kushiriki. Unabaki nyuma. Umeelewa? Hata mimi sibaki nyuma. Mimi naingia front line. Ndio maana nasema mimi ni field marshal. Umeelewa? Nawaambia mambo, lakini ikifika kama mimi hata ubunge sasa nikagombea, hata upresident sasa nikagombea vile vile, siogopi kugawa watu. Umeelewa? Sijafika bado kwenye ile level. Nikisoma zaidi ya hapo nitaogopa, nitabaki nyuma, nitakuwa Mr Perfect man, naogopa kukosea, naogopa kukosea, naogopa kukosea. Sasa yule rafiki yangu akaniambiaje? Tumekutana kwenye yaani unajua mkishakutana na watu ambao interest zinafanana, utamsoma tu haraka. Mimi nikutana na mtu ambaye anasoma sana vitabu, dakika moja tu, akiongea kidogo utashajua huyu tayari. Huyu, yani kama mchawi. Ukishakutana na mchawi mwenzako unajua. Yani kama wewe ni shehe, ukutana na shehe mwenzako unamjua, ukutana na Mkristo mwenzako unamjua, kibaka mwenzako unamjua, jambazi mwenzako haraka sana, haraka sana. Hakuna. Sasa yule jamaa nikutana naye, nikaona huyu. Akaniambia, nikajua story zake huyu tayari. Akaniambia, "Bwana, kuna kozi moja mimi naichukua pale Kimara." Kozi gani? Kozi ya uchawi.
Ay, kozi ya uchawi. Sasa mimi kwa sababu ya mimi ni mtu curious wa kutafuta mambo, nikaambia twende. Tukaenda. Alikuwa jamaa mmoja alishafariki anaitwa Munga Tehenani. Alikuwa anaendesha kipindi cha TBC. Kipindi hicho inaitwa TVT, television ya taifa. Kabla ya TBC kwa TVT. Alikuwa anaendesha kipindi huyo jamaa. Alikuwa anaandika gazeti moja inaitwa Jitambue, kama wale vijana wa zamani gazeti inaitwa Jitambue. Yule jamaa kule Kimara alikuwa anaendesha program ya kufundisha watu masuala ya uchawi, ushirikina, na mimi nilienda vile vile. Unajua hii dunia ina mambo mengi. Sasa yule jamaa bana, akaja akafariki kabla sijamaliza kozi. Kwa hiyo mimi siwezi kuruka na ungo. Msije ukasema professor wewe ni mchawi. Hapana, mimi siwezi kuruka na ungo kwa sababu sikumaliza ile kozi. Sijui umenielewa? Sasa uganga una masharti. Hakuna uganga wa bure. Yaani bora uende kwenye makanisa au misikiti waombe mashehe wakusaidie, wakusomee dua, yaani ukawape kama ni sadaka, wapelekee mbuzi, ng'ombe, pesa wakusaidie ukuombee. Ukiona kwa shehe huyu hapa fine, nenda kwa shehe huyu, ukitoka kwa shehe huyu hapa fine, nenda kwa shehe huyu, huyu unaenda kwa imamu huyu. Unaona hata kwenye makanisa ukiona kanisa hili nikusaidie, nenda kanisa hili, badilisha mchungaji, ukiona mchungaji anisaidie, nenda kwa. Lakini waganga my friend watakukosti. Waganga ni noma. Yaani mganga anaweza kuweka kidonda, anaweza akakuwekea ugonjwa, akwambia kalale si noma yako, sio kalale na dada yako, sio ufanyeje, masharti magumu. Unakuta mtu ana duka ndani kuna msukule, kama mtoto wake msukule, mara sijui uzai, mara unalala chini, mara tembelea ndala, mara ukatafute nguo za kichaa, mara sijui ka hey! Wewe mimi sikuenda kwa waganga. Mimi sikuenda kwa waganga kutafuta uganga, nilienda kwa waganga kujua hawa wanafanyaje fanyaje. Na wanafanya vile kama kuongezea imani, kuboost imani, kwa sababu kitu cha msingi hapo ni imani yako. Umeelewa? Imani yako ni kuchange mind. Unajua imani ina change mind. Ukisha change mind yako, kwa sababu dunia unaitazama sio kama ilivyo, ni kama wewe ulivyo. Umeelewa? Yaani akikufungia lihilizi hapa, my friend, yani kuna namna unabadilika, ni kama amekufungia booster fulani hivi. Unaelewa? Siku hizi kule Marekani Elon Musk kuna hizo inaitwa Neuralink, anapandikiza chip kwenye brain, inabadilisha mtazamo wako wa maisha. Umeelewa? Sasa hiyo ni wale ni sayansi, huku wote wamefanya uchawi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hakuna uchawi wa bure, uchawi wote ni hatari. Umeelewa? Msiendekeze mambo ya kishirikina. Yani ni anakukosti na utaishi kwa amani, utaishi kwa uoga, utakuwa na wivu na watu, utapenda watu wengine wafe. Umeelewa? Leo nataka ni leo nawapa nani hapa, nawapa upako. Leo ni upako tu mwanzo mwisho. Yani uchawi ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Hakuna uchawi wenye faida. Umeelewa? Uchawi wenye faida ni sayansi. Umeelewa? Wale wahangaike kwenye makanisa, kwenye misikiti, unazunguka huku unaenda huku, lakini uchawi ni mbaya. Usije ukaona eti mtu anafanikiwa kwa sababu kuna watu wanafanya mambo ya hovyo. Yaani ukiona hivi my friend, ukisikia utakimbia uchi. Yaani jamani, acheni masuala ya uganga. Uganga ni mabaya. Muamini Mungu. Mungu yupo. Kama muamini Mungu, shauri yako mwenyewe. Muamini aliyekuleta duniani basi. Lakini sio shetani, maana hata shetani mwenyewe alitoka mbinguni. Umeelewa? Sio, unanielewa vijana? Maana watu kidogo tu uganga, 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 uganga. Alafu waganga wengi wanaenda kwa waganga wanawake. Sika ni wanawake wengi wanapenda kwa waganga. Yaani wanawake kwenye makanisa ndio wengi, ukienda kwa Mamposa pale Kawe ndio wamejaa. Wanaenda kwa mashehe ni wanawake. Yaani wanawake wanapenda, na kwa sababu wanawake wanabeba mambo mengi sana ya familia. Sio kwa sababu wanawake wanabeba mambo mengi ya familia. Wanaume they don't care. Acha wengi ni wanawake. Sisi waipata. Wanawake watu waheshimu sana, lakini kwa waganga wanaongoza. Umeelewa? Kwa hiyo jamani, uganga haufai. Na ukiona mtu anafanikiwa kwa sababu ya uganga, yes, unaweza ukafanikiwa mganga akakupa kidonda au akakupa sijui lisadaka gani la ajabu ajabu, sijui kalale na nani, sijui kalale na nani, sijui na nani. Yes, unaona mtu anafanikiwa, ana magari mazuri, anaenda Dubai, anaenda New York, wapi wapi, anatembelea ndege. Lakini my friend ana maumivu yake ambayo ameabana mahali. Yanamboost, yanamuongezea imani, anaenda kutambika na lala na manyoka sijui manini. Kwa hiyo haya mambo ya uchawi msiendekeze. Someni kitabu hicho kimeandikwa sayansi, hicho sayansi ya mafanikio. Soma hicho kitabu. Mimi ni professor bwana, siwezi kuandika vitu vya ovyo ovyo, sio umeelewa? Alafu ni engineer, kwa hiyo kama engineer imeandika kitabu hiki, maana anaandika kitu cha uhakika, umeelewa? Au ningeandika masuala ya kuresolve force mechanics nini physics hapo ungesema professor umeandika mambo yako hayo ambayo umesomea, lakini hii nimeandika kwa maslahi yenu wananchi, alafu shilingi 10,000 tu. Sisi umepata. Tuma message WhatsApp, hiyo namba ya WhatsApp. Tuma message WhatsApp alafu nikutumia namba nyingine ya malipo itakusaidia. Mambo ya uganga ni mabaya. Unaweza ukafanikiwa katika hali tu bila uganga, bila muamini Mungu wako atakusaidia. Tafuta kuongoza imani ndio kila kitu. Ongeza imani. Sisi unanipata vijana?
Follow for videos hapo, comment below hapo, andika profesa, uganga ni noma baba, uganga ni noma no.